Mara nyingi nimekuwa nikipenda kusoma simulizi mbalimbali zinazojihusisha Afrika pamoja na visa vya hapa na pale vinavyohusisha Waafrika wenyewe. Lakini leo katika pitapita yangu nimekutana na simulizi ambayo sikuijua mwanzo, inayomhusisha kijana wa Tanzania ambaye nyota yake iliwaka kweli kweli na kupendwa na wazungu na kuchukuliwa kupelekwa nchi mbalimbali. Lakini yote 9 10, kijana huyu alifanikiwa kusoma Uingereza, na historia inatuambia kwamba yawezekana huyu ndo mtoto wa kwanza Mwafrika kusoma Uingereza, na alikuwa ni mtoto mwenye akili kweli kweli. Kijana huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Kalulu. Lakini huwezi amini, kisicho riziki akiliki, kijana huyu alikuja kupoteza maisha kwa ajali na kifo chake kilikuwa ni cha kutisha kweli kweli. Kikubwa tuungane kwa pamoja ili tuweze kusimuliana simulizi hii ambayo inamhusisha kijana wa Kitanzania kutoka Tabora aliyebahatika kupendwa na wazungu mpaka kupelekwa Ulaya na kupewa elimu ambayo watu wengine walienda Ulaya kwa mbinde kweli kweli. Lakini kubwa la msingi na kusisitiza, usisahau kusubscribe channel hii ili tuendelee kuwa wanafamilia kila siku ninapokuwa nikiweka habari mbalimbali, basi upate nafasi ya kuzijua kwa wakati. Historia inaanza kutuambia kwamba Kalulu ni kijana wa Kitanzania kutoka mkoa wa Tabora na alikuwa ni Mnyamwezi kijana huyu, na alizaliwa mwaka 1865 na Tabora walimuita jina lingine ukiachana na Kalulu, aliitwa Muhali. Najua ulishawahi kusoma habari fulani zinazomhusisha mzungu mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la David Livingstone. Huyu ni mzungu ambaye inaaminika alizunguka nchi nyingi, na hiyo ilikuwa mwaka 1870. Lakini baada ya Dr. David kuwepo Afrika kwa muda mrefu, ndugu yake kutoka Uingereza aliyekuwa anafahamika kwa jina la Henry Morton Stanley alipata mashaka kuhusiana na ndugu yake David hajarudi na hakuna taarifa yoyote inayomhusisha yeye. Hivyo Mr. Henry Morton akasema, nina kila sababu ya kuja Afrika kumtafuta ndugu yangu David Livingstone. Historia inaendelea kutusimulia. Bwana huyu Henry Morton Stanley alipotaka kuja Afrika kumtafuta ndugu yake David Livingstone, alipita Marekani, akaja Afrika na alizunguka nchi nyingi kweli kweli, lakini hakubahatika kumwona David. Lakini Stanley alipoingia Tanzania na alifanikiwa kufika Tabora kisha Kigoma, ambapo alipata kukutana na ndugu yake maeneo ya Ujiji, na historia inatuambia kwamba kipindi hicho David Livingstone alikuwa amechoka sana, afya yake ilikuwa imezorota. Lakini katika safari zake Bwana Henry Morton Stanley alikuja kufanikiwa kukutana na kijana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Kalulu. Na kipindi hicho Kalulu alikuwa ni mateka, ila katika kujiokoa na kutoroka katika mateka na kukimbia, kwa bahati nzuri alikuja kukutana na msafara wa Henry na akajichomeka pale. Unaambiwa Henry aliingiwa na huruma kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 7 tu. Stanley akamchukua na kumuingiza kwenye msafara wake. Ikiwa safari hii inaendelea, Henry alijikuta anampenda sana Kalulu, hiyo yote kutokana na utashi wake na akili yake kufanya kazi kwa haraka. Lakini Henry akaamua kumbatiza kijana huyu jina la Stanley, japo Kalulu wala hakulipenda jina hilo. Lakini historia bado inazidi kutusimulia kwamba nyota ya Kalulu iliwaka kwa Henry. Henry alitokea kumpenda sana kijana huyu pasipo mfano, hivyo akawa anazunguka naye sehemu nyingi duniani. Alifanikiwa kwenda naye Marekani, akafanikiwa kwenda naye hadi Ulaya. Na alipokuwa Marekani, Kalulu alifanikiwa kwenda kwenye mji wa New York, na alipokuwa Ulaya alifanikiwa kwenda Uingereza. Na alipofika Uingereza akampeleka shule. Kalulu akasoma shule mjini London toka mwaka 1872 hadi mwaka 1873, na baada ya hapo alifanikiwa kuwa mtumishi katika makumbusho ya madamu alikuwa anafahamika kwa jina la Tusaudi. Kutokana na umahiri wake na uaminifu katika mambo mbalimbali nchini Uingereza, kijana huyu alitokea kupendwa na wazungu wengi. Kila mtu alikuwa anatamani kumwona Kalulu. Na unaambiwa kwamba Kalulu alipokuwa darasani alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa na alikuwa anaiweza sana lugha ya Kiingereza, na hicho ndio kitu kingine cha zaidi ambacho kilionekana kuwashangaza sana wazungu juu ya Mwafrika huyu Mnyamwezi kutoka Tabora kuwa na uwezo mkubwa zaidi.
Lakini baada ya muda Kalulu kuishi Uingereza na kuzoeleka na kupendwa na watu wengi, kuna habari zilimfikia Henry Morton Stanley kuwa ndugu yake David Livingstone amepoteza maisha maeneo ya Zambia, na hiyo ilikuwa mwaka 1874. Hivyo Henry ilimlazimu kutoka Uingereza na kurudi Afrika kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa Dr. Livingstone aurudishe Uingereza kwa ajili ya maziko. Na unaambiwa Henry hakuondoka peke yake, aliambatana na Kalulu kwa sababu ndiye kijana ambaye alimpenda sana. Safari ya kurudi Afrika ikaanza tena kuelekea Kongo kwenda kutafuta chanzo cha mto Naili. Lakini walipokuwa maeneo ya Kongo walikuwa wakitumia usafiri wa boti ulikuwa ukipita kwenye kingo za mto Kongo, na unaambiwa kwa bahati mbaya, ajali mbaya ilitokea kwenye boti lao. Kalulu pekee ndo kijana aliyepoteza maisha kwenye mto huo, na hapo ndipo habari ya Kalulu ilipofika kikomo na kuishia hapo. Na hiyo ilikuwa mwaka 1977, na sehemu boti yao ilipopotea ajali kwenye maporomoko ndani ya mto Kongo, waliyabatiza jina maporomoko hayo wanayaita maporomoko ya Kalulu. Kiukweli ilikuwa ni simanzi kubwa kwa Henry Stanley kumpoteza kijana aliyempenda kwa moyo wake wote Mwafrika na kuishi naye kama mtoto wake, lakini historia ya Kalulu ilizimia hapo. Mpaka hivi leo ukienda Uingereza kwenye makumbusho mbalimbali, historia inayomhusisha kijana Kalulu imekuwa ikiandikwa kwenye vitabu mbalimbali na picha kadha wa kadha kijana huyu alizopiga na wazungu. Na kipindi Kalulu anakutwa na umauti alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Hii ni stori fupi inayomhusisha kijana Kalulu ambaye alipendwa sana na wazungu kutokana na umahiri wake na uaminifu wake katika mambo mengi alikuwa akiyafanya. Asante kwa wewe uliyenisikiliza, asante sana kwa wewe unayenitazama, lakini pia nakaribisha komenti zako hapo chini. Kama kuna lolote la kuongezea kuhusiana na stori ya Kalulu, basi nafasi ni yako ndugu yangu.